Mwisho wa siku ba mdogo tukawa tumelala usiku, ba mdogo wangu akawa amenivua nguo. Ilikuwa ni mida usiku ya saa 5. Akawa Ndio.
Mdogo wako anaishi mwenyewe?
Akawa amenivua nguo. Kunivua nguo akawa ila anataka kunivua nguo ya ndani. Nikawa nimeshtuka.
Ni kisa cha kusikitisha na cha kutisha. Binti mdogo mwenye miaka 13 ambaye alipaswa kuwa darasa la 7, lakini kwa sababu ambazo hazijafahamika aliacha masomo. Licha ya umri wake kuwa mdogo, lakini ameshaingiliwa kimwili zaidi ya mara 4 na mtu anayemtaja kuwa ni baba yake mdogo. Kama sio kukimbizwa na watu wakiwa ameiba simu, asingefanikiwa kunasuka kwenye giza hilo lililokuwa limemzingira. Mama mmoja Elizabeth Kilongola akiwa anapita aliona kundi la vijana likiwa limewazingira mabinti wadogo wawili, ndipo alipoguswa na kuamua kuwasaidia, lakini katika mahojiano zaidi akagundua mengine.
Nilikuwa natoka jana kwenye msiba, nikakutana na watoto wako hapo wamezingirwa, watoto wadogo, mmoja miaka 13, mmoja na miaka 12 wa kike. Sasa mimi nilikuwa na safari ya kwenda Hangoni A, ikabidi nishuke niwasikilize watoto, maana walikuwa wamezingirwa, na nilikuta mama mmoja mwenye mtoto mgongoni na wakaka watatu wa chuo. Basi kwa sababu niliona ni wale watoto ni wadogo, ikabidi nishuke niwasikilize kuna shida gani hapa. Maana nilikuwa nasikia kwa nini unaiba, kwa nini unaiba? Kwa nini nikasema ni heri nije nisikilize wameiba nini hao watoto wadogo namna hii. Basi nilivyoshuka nikakuta huyu anaulizwa kwa nini umeiba simu. Baadaye katika harakati za kuwahoji hoji pale, mimi nikawa nimeondoka nao naelekea nao Hangoni. Maana huyu aliniambia kwao ni Hangoni C. Basi nikawachukua nikaondoka nao. Nilipofika njiani nikawashauri wenzangu, maana tulikuwa wote na wao wanachuo, maana wao wanachuo ndio walikuwa waliwakimbiza mpaka wakatupa hiyo simu, hiyo simu ikachukuliwa. Nikamwambia kuna shida gani jamani hapa? Kwani nini? Kwa nini mnawazingira watoto? Nilipoona haya mazingira nikaona ni vema kwenda kuwapeleka kwa balozi wa mtaa. Basi yule mama akatoa ushirikiano, akaenda akamtafuta balozi mwenzake. Alivyomtafuta mtoto mmoja akaulizwa kwao ni wapi, mmoja akasema kwao ni Bonga, ameacha shule, na mwingine amesema kwao ni Hangoni C, pia ameacha shule darasa la 7, mwingine ameacha darasa la 6. Basi wale mabalozi wote wawili wa kike na wa kiume, kwa majina mimi siwajui maana sio mabalozi wangu. Tukaenda pale nyumbani, baba hakuwepo huyo mzee mwenye nyumba. Tukampigia simu, alikuwa msikitini. Baadaye akaona missed call, akaamua kupiga, akaambia nyumbani kuna tatizo. Akaja. Wakati tuko njiani na wahoji watoto, niliwauliza nyie, kwani nyumbani mmetoroka, mlilala wapi? Huyu mmoja wa Hangoni C akasema alilala kwa babake mdogo. Basi mimi nikamuuliza yule mwingine, je, kweli ni kwa baba mdogo? Akamwambia mimi sijui kama ni babake mdogo. Katika harakati ya kuendelea kuwauliza, nikagundua pale kuna mambo mengine yalitendeka kwa wao watoto. Kwa hiyo nikaamua kuchukua jukumu la kuwapeleka kwa wazazi wao. Baadaye tukazungumza na wazazi ili waendelee kumfuatilia mtoto. Basi tukawapeleka polisi usiku huo, lakini hatukufanikiwa. Tukaambiwa turudi asubuhi. Asubuhi ikabidi hawa watoto nibaki nao mimi, niende kalalani nyumbani. Basi nikachukua watoto nikaenda nao nyumbani. Asubuhi mmoja mzazi wake alipatikana usiku huo huo huko Bonga, alipigiwa simu akaja akamchukua. Lakini huyu mwingine yeye akawa sasa ana ndugu, lakini hao ndugu tayari walishachoka kukaa naye kwa sababu ni mtoto ameshakuwa mtukutu. Lakini wakati naongea naye niliona ni mtoto ambaye alikuwa hana mama wala baba, hamjui baba. Ni mtoto ambaye alizaliwa lakini hamjui baba yake, na mama alimwacha akiwa na miezi 3 wanavodai kwa pale nyumbani, alikuwa mchanga. Mama kaenda kutafuta maisha, kwa hiyo mtoto yule akabaki mazingira ya kulelewa na watu ambao sio wazazi wake. Kwa hiyo mtoto akawa mtukutu pale nyumbani, ila katika maongezi nilipokuwa naongea naye, tulipompeleka hospitalini tulikuwa tumeshachelewa. Kwa hiyo vipimo vingine alivyofanyiwa Tulikuwa tumechelewa, lakini alionekana kweli mtoto alikuwa anatumika, na huyu mtoto alikuwa na umri wa miaka 13, bado ni mdogo sana, ni mtoto.
Binti huyo mdogo mwenye miaka 13 kutoka mtaa wa Hangoni mjini Babati ameelezea tukio hilo la kushtusha.
Na ilikuwaje sasa? Kwa nini umetoka nyumbani kwenu mpaka ukafika huko?
Ni rafiki yangu alinidanganya, aliniambia hivi kwa babake na mamake wamefariki. Baada ya kuniambia hivyo, nilimwamini kwa sababu mimi mwenyewe mzazi wangu mmoja kashafariki, babangu simjui. Nikamuonea huruma, nikaamua nimpeleke kwa huyo baba mdogo wangu. Baada ya kumpeleka kwa huyo baba mdogo wangu, mwisho wa siku baba mdogo tukawa tumelala usiku, baba mdogo wangu akawa amenivua nguo. Ilikuwa ni mida usiku ya saa 5.
Baba mdogo wako anaishi mwenyewe?
Ndio. Akawa amenivua nguo. Kunivua nguo akawa ila anataka kunivua nguo ya ndani. Nikawa nimeshtuka. Nikaa nataka kupiga hivi kelele, akawa ameniziba mdomo na pumzi zikawa zinataka kuisha. Nikawa nimejizuia. Rafiki yangu akawa nimefanyaje, akatushikia kisu, akamshikia rafiki yangu na yeye kisu. Tukawa tumeogopa, kuogopa, tukaamua tufanyaje? Tukaamua tukubali tu. Tulivyokubali, akawa anamhitaji na rafiki yangu awe naye kimahusiano, ili na yeye amfanyie hiko kitendo. Nikamwambia mwache rafiki yangu, huyo bado ni mwanafunzi na bado ni mdogo. Akawa amemwacha. Tukalala kwenye kochi, hatukulala kitandani. Asubuhi yake tukawa tumeenda mjini kwenda kula chakula. Tulivyorudi tukawa ndo tumepitia kwa huyo mama, tukachukua simu, tukaiba hiyo simu na kukimbia, na dakika hiyo hiyo tulibadilisha nguo. Tulivyobadilisha nguo, mimi nikaa nimekimbia. Yeye rafiki yangu akawa anaenda, mimi nikatupa simu chini, nikakimbia humu ndani, ndo ile nikaruka ilo dirisha hapo, nikatua chini, nikakimbia. Sasa mwisho wa siku nikaona kwa nini mwache rafiki yangu aumizwe na watu, bora na mimi nijitokeze. Nilivyojitokeza ndo huyu mama akatokea hapo na kutushika mikono na kutupeleka kwa balozi. Ni tabia yake. Kama tuseme mara 4. Nilikuwa nikitaka kutoa taarifa, alikuwa ananitishia kuniua.
Anakwambiaje?
Alikuwa akinyoshea kisu huku akisema nitakukatakata vipande, mikono, miguu nitaitupa baharini, alafu kiwiliwili nitakikatakata nikile.
Balozi wa mtaa wa Hangoni A Bashiru Swalehe anasema mtu huyo anayejulikana kwa jina la Hamisi, ambao umri wake ni kati ya miaka 37 hadi 40, tabia zake si za kuridhisha kwa kuwa anahusishwa na vitendo mbalimbali vya uhalifu ikiwemo wizi, na kwamba alishaoa na kuacha zaidi ya mara 6.
Walipofika pale, yule mwenyeji akatua ndoo akamwambia twende zetu tuingie hivi mitaani. Kumbe yule mmoja anakuaga na mtu wake hapa ambaye anafikaga kumtembelea. Huyo mtu ni alikuwa baba yake mdogo, alimuoa mama yake mdogo. Sasa baadaye yule bwana akamwacha yule mama yake mdogo, yule binti akawa hajajua kama mama yake mdogo kaachwa. Ikawa kitoka kule siku ya kwanza akamtembelea, akakuta mama yake mdogo hayuko. Yule bwana ikawa amemshawishi kuingia naye ndani, ikawa amemfanyia vitendo vya ubakaji yule binti. Na siku hiyo hakuondoka hapo, ikawa amekuwa naye mpaka asubuhi. Nikamuuliza kwamba wewe ulivyofanyiwa namna hiyo uliisha kwenda kushtaki? Akasema alinitishia kisu, kwa hiyo niliogopa, na akaniambia ukisema nitakufuatilia popote, nitakuja kuchoma choma visu. Sasa ukanyamaza? Akaniambia mimi nikawa nimenyamaza. Akasema siku nyingine akanikuta jioni mimi niko mitaani, akanishika tena akanipeleka tena pale. Vitendo hivyo alikufanyia mara ngapi? Ananiambia amefanyia kama mara tatu. Sasa usiku alioamkia jana Leo usiku wa juzi kuamkia jana ndo waenda wakafanya tukio la wizi. Yule bwana alimchukua yule mtoto wa Bonga pamoja na yule wa hapa. Amekutana nao akamwambia twende nyumbani, sijui aliwadanganya na hela, mimi sikujua. Akawa nao mpaka asubuhi. Ndo jana hiyo mchana wametoka saa 2 hapo ndo akatoka wakaenda kufanya tukio la kuiba simu. Sasa yule mama alivyowadadisi wakampa habari hizo. Sasa yule mama ndo ikabidi awalete hapa kwangu. Kwamba bwana, hawa watoto kumbe wamefanyiwa usiku wa kuamkia leo, wamefanyiwa hivi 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 na jirani hapo. Huyo bwana kwa maelezo tabia yake sio nzuri. Sio kwa maelezo, hata mimi namuelewa tabia zake sio nzuri. Huyu bwana ana tabia ya kubaka hata watu wazima mara chache huko, anakuwa kwenye magrupu ya namna hiyo. Huyu bwana takriban anaweza kuwa ana kitu kama miaka, anakimbilia miaka 40 hivi, kati ya 36 na 7. Ni mtu mzima.
Kwa hiyo mke wake amemfukuza mke.
Yule bwana sio moja, huwa anakaa na wake. Mimi tangu nimeanza kumjua, ameanza kuishi na wanawake, labda na huyu ni mwanamke aliyomfukuza majuzi juzi, labda ni mwanamke wa 6.
Mwenyekiti wa mtaa wa Hangoni Hamidu Ramadhani anakiri kuwepo kwa vitendo vya uhalifu mtaani hapo.
Kuna mtoto mmoja inasemekana alikuwa ni wa mtaa wa Bonga, alikuwa akiishi mahala na mtu, lakini ikasemekana yule mtoto alikuwa anaingiliwa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kiukweli tunatamani sana kuona linafuatiliwa, lakini mwisho wake tuone ni nini.
Kwa jitihada za msamaria mwema huyo, serikali ya mtaa na jeshi la polisi, mtuhumiwa amekamatwa kwa mahojiano zaidi ili hatua za kisheria zifuate mkondo wake. Kutoka Babati Manyara, mimi ni John Walter.